الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Lisoma Alhajaru Al-Aswad, jiwe jeusi. Jiwe jeusi ni shaira katika sha'air za dini ya Kiislamu. Hatuliabudu jiwe jeusi, bali tunaitakidi juu ya jiwe jeusi kama alivyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipokwenda kulibusu lile jiwe, akaliambia, wallahi inni la uqabbiluka, hakika mimi ninakubusu wewe, wa inni a'lamu annaka hajarun, na hakika mimi ninaelewa kwamba wewe ni jiwe, wa annaka la tadhurru wa la tanfa'u, na kwamba hakika wewe hudhuru wala hunufaishi. Kama manufaa yapo ya thawabu ni kwa kule kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaula anni ra'aytu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka, na lau kama mimi nisingelikuwa nimemuona Mtume wa Allah akikubusu, basi mimi nisingekubusu. Wewe nakubusu jiwe wewe kwa kuwa ni ibada. Tulishiria hapo. Leo tutasoma ad-du'a baina ar-ruknain, dua inayosomwa baina ya nguzo mbili. Nguzo mbili kusudiwa kona inayoitwa ar-ruknu al-yamani na ile kona kwenye al-Kaaba inayoitwa al-Hajar al-Aswad. Kwa hiyo ukifika sehemu hiyo, ukianzia ar-ruknu al-yamani kuelekea kwenye jiwe jeusi, ukuta huo wa al-Kaaba, kuna maneno pale unatakiwa uyaseme. Ndio haya ambayo tutasoma leo. Anasema ad-du'a baina ar-ruknaini, dua inayosomwa baina ya nguzo mbili, nguzo inayoitwa ar-ruknu al-yamani na al-hajar al-aswad. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqulu baina ar-ruknaini, na hadithi yake hii ni hadithi ya Abdullah ibn Saibi, mmoja katika masahaba wakubwa, na wamejifunza elimu ya kisomo cha Qur'ani watu wa Makka kutoka kwa huyu sahaba Abdullah ibn Saibi radhiyallahu anhu, ndiye msimulizi wa hii hadithi.
Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqulu, akisema baina ruknaini, baina ya nguzo mbili. Lete picha taswira kwamba hii hapa mbele yetu, hii ni Al-Kaaba, ina ncha nne, pembe nne. Hii hapa ni ar-ruknu, inaitwa al-Hajar al-Aswad. Nyuma yake hapa hii inaitwa ar-ruknu al-Yamani. Hizi hapa ni ar-ruknaini shamiyain, nguzo zinazoelekea Sham. Hii na hii. Hii ni ar-ruknu al-Yamani inaelekea Yemen. Hii ni al-Hajar al-Aswad. Kwa hiyo ukifika hapa, kipindi unafanya tawafu, unazunguka, ukafika hapa, kuja hapa sehemu hii ndio husomwa dua hii, kutoka kwenye ar-ruknu al-Yamani kuja kwenye al-Hajaru al-Aswad. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yaqulu baina ar-ruknayn, akisema baina ya nguzo mbili, ar-ruknu al-yamani na al-hajar al-aswad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, atina fid dunya hasanatan, tupe katika hii dunia mazuri, wa fil akhirati, na tupe akhira, hasanatan, yaliyo mazuri, wa qina adhaban nari, na tukinge kutokamana na adhabu ya moto. Rawahu Abu Daud, ameipokea hadithi hii al-Imam Abu Daud. Imekuja hivyo na imekuja pia raaitu Rasulallahi, anahadithia huyo Abdullah ibn Sa'ib, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu baina ar-rukni al-yamani wal-hajar, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema baina ya ar-rukni al-yamani, kona ile inayoitwa ar-rukn al-yamani kwenye al-Kaaba, wal-hajari, na baina ya jiwe jeusi, Allahumma atina fid dunya hasana, badala ya rabbana, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na haya alikuwa akiyasoma kama ilivyokuja hii hadithi ambayo ameitaja Ibn Hazmi katika Hajjatul Wadaa. Hasana anayoiomba Muislamu kwenye hii dua kwamba apewe duniani hasana, yaliyo mema, yaliyo mazuri. Umetofautiana ahlul ilm katika kuyaainisha ni yapi hayo mema mazuri ya dunia ambayo mja anayaomba katika hii dua. Na hii dua imekuja asili yake ni aya kwenye Qur'an katika suratul Baqara. Wanasema ahlul ilmi pale unapomuomba Allah, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu mlezi tupe duniani mazuri. Mazuri unayoyaomba ya dunia huingia mambo mengi, ni kile lile ambalo linakupendeza, min rizqin hani, ikiwemo riziki nzuri, wasi'in halali, riziki wasi' yenye upanafu pana ya halali, wa zawjatin salihatin, na mke mwema, wa waladin, ana mtoto ambaye hutuliza jicho, hufurahisha, wa rahatin wa ilmin nafi'in, raha za dunia, wa ilmin nafi'in, na elimu yenye manfaa Ambayo ni ilmu ya dini, wa amalin salihin, na matendo yaliyokuwa mazuri, yote yanaingia kwenye hasanati za dunia. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, min almatalib almahbubati walmubaha. Na unaposema wa fil akhirati hasana, na akhira unipe mazuri, katika mazuri ya akhira hiya salamatu min aluqubat, kusalimika kutokamana na adhabu, ule kusalimika kutokamana na adhabu fil qabri, adhabu za makaburini, wal mawqif, na adhabu za kisimamo cha kiyama, wanari, na adhabu ya moto wa jahannamu. Yameingia haya kwamba unamuomba Allah mema na mazuri ya akhera, kusalimika kutokamana na kuadhibiwa kaburini, kwa kuwa kaburi ndio kituo cha kwanza katika vituo vya akhera na ni kituo cha mwisho katika vituo vya dunia, maisha ya barzakh. Allah akusalimishe ubaki salama. Kwa nini? Kwa sababu watu makaburini wanaadhibiwa, watu makaburini wanaadhibiwa. Na zimekuja dalili nyingi kwenye Qur'an kuthibitisha hili. Kadhalika katika hadithi ya Qur'ani, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto wanatumbukiziwa asubuhi na jioni, yani kwenye makaburi yao. Wa yawma taqumu saa, na siku ambayo kitasimama kiyama, Allah atasema adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firauna katika adhabu kali, yani zaidi ya ile walioipata kwenye makaburi yao. Hii ni dalili wanayotegemea Ahlus Sunna kwenye Qur'an kuthibitisha juu ya adhabu za kaburini. Kadhalika aya katika sura Hamim as-Sajda, nasemaje ile aya? Aya 21 sura as-Sajda, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un. Hii pia nao wamestadili nayo ahlul ilmi kwamba kuna adhabu ndogo afu kuna adhabu kubwa. Adhabu kubwa ni adhabu ya siku ya Kiyama. Aya 21 ya As-Sajda. Na kuna aya nyingine nitaikumbuka inshallah. Kwa Muislamu aya moja inatosha. Na hadithi zimekuja nyingi, ikiwemo hadithi kwamba mtu atakapokaa tashahudi mmoja wenu amuombe Allah amkinge na mambo manne. Katika hayo wa a'udhu bika min adhabi al-qabri, kabla ya kutoa salamu unamuomba Allah akukinge na mambo manne: Allahumma inna a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannama wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal wa min fitnati al-mahya wal-mamat. Kwa katika maneno unayomuomba Allah, unamuomba kukinge na adhabu ya kaburi. Ni dalili kwamba kaburini kuna adhabu, mpaka unamuomba Allah kukinge. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas, anapita sehemu pale Madina makaburi mawili, akasema, na hadithi kataja Bukhari na Muslim, innahuma la yu'adhabani, hawa wa hapa wawili hao wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabir, na wala hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa sana ambalo wao wameshindwa kujiepusha nalo. Ni jambo ambalo wao wanaweza kujiepusha nalo. Huyu mmoja alikuwa hachungi anapokidhi haja ndogo, huyu mmoja alikuwa akitembea baina ya watu na maneno ya kuwafitinisha watu. Hadha yamshi bin namima wa amma al-akhar hadha la yastatiru min al-bawl, wa mwingine kana yamshi baina an-nas bin namima fa akhadha jaridatan ratba fashaqqaha nisfayn thumma gharaza fi kulli qabrin biwahida thumma qala la'allahu yukhaffaf anhuma ma lam yaybasa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abdullah ibn Abbas.
Kwa hiyo namuomba Allah akupe mazuri akhira, ikiwemo kusalimika kutokamana na kuadhibiwa kaburini. Kadhalika wal mawqif, mawqif kisimamo kile cha siku ya kiyama, pale pale adhabu zake pia. Jua litaletwa maili moja kutoka huko liliko, watu watatiririka na majasho, watatiririkwa na majasho, wako ambao majasho yao watayakanyaga kwa miguu yao kwenye visigino, wako ambao yatawajia mpaka kwenye magoti, wako ambao yatawajia mpaka shingoni, mithili ya mtu katumbukia ndani ya maji. Watakaa kwenye kipindi hapo kizito mpaka watatoka watu, watamkimbilia Nabii Adam alayhi salam kwenda kumwomba, tuombee kwa Allah aje tuhukumu mmoja wake. Adamu atatoa udhuru baba yetu alayhi salam, tutakwenda kwa Nuh, tutakwenda kwa Ibrahim, tutakwenda kwa Musa, tutakwenda kwa Isa, mwisho atakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atakwenda chini ya arsh, atasujudu, atafunuliwa maneno ya himdi, kumhimidi Allah, atayasema, ataambiwa Muhammad, inua kichwa chako, Muhammad, omba utapewa, washfa' tushaffa, sal tu'ta washfa' tushaffa. Atamwomba Allah aje wahukumu waja wake. Kwa hiyo ni kipindi kizito hiki, kipindi kizito na mambo mengi hapo. Kuna kuvushwa kwenye sirat, kuvushwa kwenye sirat, kwamba kwenye sirati kila mmoja atapita kwa kadiri ya amali zake. Kuna ambao watapita mithili ya upepo uliotumwa, hawapo. Kuna ambao watapita mithili ya farasi anayekimbia kwa kasi. Kuna ambao watapita kama mtu anayekimbia, mwingine anatembea, mwingine anasota. Na kuna malaika wamekaa na bakora zao, kazi yao ni kuwatumbukiza wazembe kwenye kupita. Na uzembe wa upitaji hautokamani na kwamba huyu mtu kachoka au kadha, matendo yake duniani ndio anamfanya awe na kasi, anamfanya awe anazembea. Sirati ukizembea, malaika anakuchukua na bakora chapa, tumbukiza kwenye jahannam. Aadhana Allahu minha. Imekuja riwaya, mtu wa mwisho kuingia peponi ni mtu aliyenusurika nusurika, mara kavutwa, kachupuka mguu umetoka kwenye bakora ile ya kuvutia, na kwenda kwenda, mara kanaswa akavutwa hivi, kaponeka, mara mguu umenaswa, mara mpaka mwisho anavuka pale kwenye sirata, anageuka nyuma, anamshukuru Mwenyezi Mungu wake, na anaona kwamba hakuna mtu mwenye neema kama yeye. Kuna watu walipita kama upepo, anageuka nyuma namna hii, anakosokosa mara hapa, anangewe hapa, anangewe hapa, anangewe kule. Kwa kisasa si kidogo hiki. Haya yote yanaingia kwenye kumwomba Allah hasana za akhira. Kwa hiyo wewe usipende kuiomba hii dua, shauri yako. Ndio maana katika dua ambazo husoma katika swala ni hii kadhalika, kama wanavyoandika baadhi ya fuqaha kwenye vitabu vyao kabla ya kutoa salamu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Kadhalika wanamuomba mema ya akhira akuepushe na moto wa jahannam. Lakini kadhalika katika mema ya akhira husulu ridha Allah, ni kuzipata radhi za Allah, walfawz bin na'im almuqim, na kupata ufaulu kwa kupata neema za kudumu, walqurb min ar-rabb ar-rahim, na kuwa jirani na Mola mrahimu. Wanasema ulama, fasara hadha ad-du'a, ikawa dua hii ajma dua, ndiyo dua iliyokamilika.
Wa akmala, na ndiyo dua iliyojumuishwa na iliyokamilika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba hii na akihimiza watu waiombe hii dua, yani waseme haya maneno ya kuomba. Haya ameyataja al-Imam Sa'di kwenye tafsiri yake, akitafsiri aya hiyo. Kwa dua hii tunaiomba wakati gani? Tunapokuwa tunatufu, tumeshatoka kwenye Al-Hajarul Aswad ambapo ndipo tunapoanzia kwenye kona hii yenye jiwe jeusi, ndipo tunapoanza tawafu yetu, na ndio sehemu tunayomalizia tawafu yetu. Kwa hiyo tukizunguka mbele yake tunakutana na ruknu shami na ruknu shami nyingine, alafu tunakuja tunakutana na ruknu al-yamani. Tukifika kwenye ruknu al-yamani kuja kwenye al-Hajarul Aswad tunasema haya maneno rabbana, hakuna maneno mengine hapa zaidi ya hii dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kuna maelekezo hapa ameyataja al-Allama al-Albani rahimahullah kwenye risala yake hii Manasikul Hajj wal Umra, akizungumzia tawafu al-qudum, tawafu ya yule anayeingia Makka. Anaanza anasema, thumma yubadiru ila al-hajar al-aswad, afanya haraka kufika kwenye jiwe jeusi. Akiingia tu pale Makka, ingia msikitini katika Masjid al-Haram, atafute jiwe jeusi kwanza. Fayastaqbilahu, alielekee istiqbalan, uelekeaji kabisa wa kuilenga lile. Fayukabbiru, apige takbira, watasmiyati qabla, na kabla yake aanze kwa bismillah, bismillah Allahu akbar. Thumma yastalimahu biyadihi, kisha aliguse jiwe jeusi kwa mkono wake. Wayuqabbilahu bifamihi, na alipige busu kwa mdomo wake. Wayasjuda alayhi aidha, na asujudu juu yake kadhalika. Faqad fa'alahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hili alilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Umar wa Ibn Abbas kadhalika, Umar na Abdullah ibn Abbas. Habari hii ametaja al-Imam Ash-Shafi'i. Fa in lam yumkinuhu taqbiluhu, asipoweza kulibusu, istalamahu biyadihi, aliguse tu kwa mkono wake. Thumma qabbala yadahu, kisha aubusu ule mkono wake. Fa in lam yumkinuhu alistilamu, asipoweza kulishika, ashara ilayhi biyadihi, aliashirie tu kwa mkono wake. Bismillah, Allahu akbar, anaanza sasa kuzunguka. Tumeelewana vizuri? Wayafalu dhalika fi kulli tawfa, afanye hivyo kwenye kila taufa, kwenye kila mzunguko, fi kulli shawt, yani akizunguka akilifikia lile jeusi karibu yake au usawa wake, maana ikiwa uko mbali labda mita kadhaa 20 30, unaelekeza mkono wako kunako jiwe jeusi, mkono wa kulia, bismillah, Allahu akbar, alafu unaendelea. Wala yuzahim alayhi, na wala asiminyane na watu katika kutaka kulifikia jiwe jeusi. Kishindo kile kwamba nitaenda nitambana huyu, nitamtoa huyu, nitamweka kisukusuku huyu, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Yaani mwingine anaona kwamba nimeenda Maka sijaligusa jiwe jeusi, yaani mimi sitaligusa vipi jiwe jeusi? Wengine wanaangalia muda gani, labda watu wanakuwa sio wengi, labda usiku wa manane hivi, tena usiku wa manane, sio kwamba hukuti watu, labda ile zahma ya watu imepungua kwa kiasi fulani. Kwa nini huruhusiwi kuminyana pale, kufanya vishindo, kutumia mabavu na maguvu ili ufike kwenye jiwe jeusi? Sababu Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia Umar, ya Umar, innaka rajulun qawi, Umar, wewe ni mtu na mabavu, mtu na maguvu wewe. Fala tu'dhi dhaifa, usimuudhi mtu dhaifu. Wa idha aradta istilama alhajar, na utakapotaka kuligusa liwe jiwe jeusi, fa in khala laka fastalima, ikiwa watu hawapo wengi kiasi kwamba waweza ukalifikia kwa wepesi, liguse. Wa illa fastaqbil, kinyume chake kama huwezi kulifikia basi lielekee tu kwa mwelekeo uliokuwa wasawa, kulielekea ile jiwe jeusi. Wakabbir, na upige takbira, elekee tu Allahu akbar, nenda. Na ukiashiria kwa mkono hutobusu, au ukiashiria kwa fimbo kama bakora yako wewe kuelekea usawa wa jiwe jeusi hutobusu. Utabusu ukiwa umelishika kwa mkono, utabusu mkono wako ukiwa umeshindwa kuingiza kichwa kubusu pale. Mara nyingi kuna kuwa ni hatari kwa sababu ya kila mmoja atakasifiki hapa agusa, kuna msukumano msukumano, kuna ambao mtu ashajigonga pale katika damu, vitu kama hivyo. Peleka mkono kwa salama yako, busu mkono wako, nenda. Umeelewana vizuri? Sasa kuna watu wengine wanakufundisha hila ili ufike pale salama. Ufanyeje? Kwamba wewe kipindi unaanza pale ni mizunguko 7. Yaani jalia hili ndio jiwe jeusi. Natakiwa nizunguke ya kwanza mpaka nikifika hapa ni 1. Kienda nikifika hapa ni 2. Nikizunguka tena nikirudi hapa hapa ni 3. Mpaka zifike 7 ili ufike hapa salama. Kipindi unaanza wewe tawafu, huanzi hapa karibia na jiwe, sababu hapa pamejaa watu wote. Wewe unaanza huko mwisho kabisa wa sahani ya Kaaba. Sawa? Kwa ukianza huku kadri unapokwenda, mfano umeanzia hapa ndio usawa wa jiwe jeusi, na kuna taa fulani inakuashiria pembeni, kuna taa ya kijani inakuashiria kwamba jiwe jeusi linaanzia hapa, usawa wake ndio huu. Unapoanza hapa kuzunguka, maana unakwenda unajiingiza kidogo kidogo ndani upande wako wa kushoto, sababu ukizunguka kufanya tawafu Kaaba iko kushoto kwako, kile itakavyokuwa Kaaba iko upande wako wa kushoto. Unapozunguka unajisogeza kushoto, naenda kidogo kidogo ujiingiza kushoto. Kwa hiyo ukitakuta mpaka mzunguko wa 5 takriban ushalikaribia juu jeusi. Maana wale ambao wako hapa wameshatoka, wameshamaliza tawafu yao. Wale unaoona wako jirani na jiwe jeusi mara nyingi wameshamaliza mzunguko, ima ni mzunguko wa 6 kuja wa 7 au wa 5 kuja wa 6. Kwa watazunguka kila atakavyokuwa watatoka. Akimaliza mtu pale anachomoka mwenyewe kidogo kidogo, anatafuta makamu Ibrahima iko wapi. Sasa wewe unapojiingiza kidogo kidogo, mzunguko wa 4, mzunguko wa 5, utakuja kujikuta mzunguko wa 7 au wa 6. Yaani baina yako na ukuta wa Kaaba labda kuna kama hatua 3. Sasa unaangalia upenyo pale wa kujiingiza au kusubiria. Kuna mtu au kuna watu wako pale wame ngoja nasubiria pale watoke. Na kuna wengine ving'ang'anizi. Vipi yani kishafika pale hataki kutoka. Wako tu hao. Yaani hapa ni weni tu, niko tayari. Yaani kila mmoja na vile alipotoka huko kwao. Kwa hiyo almuhimu ukiweza kufika pale ahlan wasahlan. Busu mkono. Fanya habari zako nyingine, malizia tawafu yako. Haya. Anasema Sheikh, wa fi istilami alhajar alaswad fadlun kabirun, na kwenye kuligusa hili jiwe jeusi kuna fadhila kubwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yab'athanna Allahu alhajara yawm alqiyama, Allah atalifufua jiwe jeusi siku ya kiyama. Walahu aynani yubsiru bihima, na lina macho mawili linatazama kwa macho hayo. Walisanun yantiqu bihi, na ulimi linazungumza kupitia ulimi huo. Wayashhadu ala man istalamahu bihaqqin, na litamtolea ushuhuda jiwe jeusi kila aliyeligusa, kila aliyeligusa kwa haki litamtolea ushuhuda, itakuwa ni shahidi wake siku ya Kiyama. Hiyo ni fadhila. Na amesema mashu alhajari alaswadi warukn alyamani yahuttani alkhataya hatta, Kugusa jiwe jeusi na arruknu liyamani, ile nguzo inayoelekea Yemen, ambayo ni ukizunguka Al-Kaaba unaanza hiyo kwanza, kisha unakuja kwenye jiwe jeusi. Ukizigusa hizi mbili, kugusa huku kunapomosha madhambi yako uliyofanya kwa mkono huku, yanapomoa, yanaanguka, yanapukutika. Ar-ruknu al-yamani ni kona tu, kama kona hiyo unavyoiona kona ya nguzo yetu, hakuna kitu kingine chochote, kona tu, ila kwa kuwa baada yake yeye inakuja jiwe jeusi, ile ndio ar-ruknu al-yamani, ile inaguswa pia, ila ile ukigusa kubusu mkono, kubusu mkono ni kugusa tu, ushagusa unaendelea na kutafuta jiwe jeusi. Mabusu unashika ruknu al-yamani bila ya kubusu, unatembea rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana atina, mpaka ukifika jiwe jeusi unalishika, bismillah Allahu akbar, unaendelea. Sasa kutoka pale kuzunguka kona ya kwanza, kona ya pili, mpaka kuja kwenye kona ya tatu ambayo ni ar-ruknul yamani, pale unasoma dua zako zozote, bali hata Qur'an unaweza kusoma kama una juzu yako utakaoitwali, unaweza ukaitwali. Umeelewana vizuri hapo? Thumma yabda'u bit-tawafi hawla al-Ka'ba, kisha aanze kutufu pembezoni mwa al-Kaaba, yaj'aluha an yasari, aifanye Kaaba iwe kushoto kwake. Fayatufu min wara'i al-hijri sab'at ashwat, azunguke kwa min wara'i al-hijri, nyuma ya kile kijichumba cha Ismaili. Yani kwenye al-Kaaba utakuta kuna kama kijiukuta hivi kiko nusu pembeni yake, kwa nyinyi ambao mmeshaona picha zile za al-Kaaba au mnaona msikiti mtukufu kupitia television, kuna kama kijichumba hivi pembeni. Ile al-Kaaba si pembe nne, pembeni yake kuna kama kijichumba hivi, kijiukuta hivi kimeishia katikati, sawa, wanakiita Hijri Ismail. Sasa usiwe wewe wakusudia kuizunguka ile Kaaba peke yake ukaacha kile kijiukuta kile, yani unazunguka ile Kaaba pamoja na kile kikuta chake, sababu kile kikuta chake ni katika al-Kaaba. Sasa mbona kama kimekatika, ilikuwaje? Wanasema kwamba Makuraishi walipoirudia kuijenga al-Kaaba baada ya mafuriko yaliyopita pale msikitini miaka hiyo, pesa zao za halali zilikuwa zimekwisha, ziliwaishia. Kwa kama kulikuwa na pesa nyingine ilikuwa ni pesa ile za magahamu, pesa za haramu, kaiba, alitoa kadha. Wakasema hizi za haramu hatuziingizi hapa, bora kutoka hivyo hivyo. Kwa ile nayo ni katika al-Kaaba, kwa unazunguka kote. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio hii Sheikh anahitaji. Kwa hiyo kutoka kuanzia jiwe jeusi mpaka ukaja kwenye jiwe jeusi tena hilo hilo ni mzunguko mmoja unaitwa shautun, zikiwa nyingi ni sab'atu ashwat, mizunguko saba. Lakini pia katika hali ya wewe kufanya tawafu ufanye ittiba'u, al-ittiba'u katika mizunguko yote saba. Ittiba'u ni yale mashuka yako mawili meupe ambao mmoja unavaa kama kikoi chini, jingine unavaa juu, lakini unatakiwa ufanye ittiba'u. Ittiba'u maana yake utengeneze mithili ya rubega ya Wamasai, kwa maana bega moja la kulia usilifunike, utapitisha ile shuka yako kwa chini huku chini ya bega, alafu ncha za ile shuka yako ya juu zinakuja kuangukia kwenye bega lako la kushoto. Kwa umefunika upande wa kushoto, upande wa kulia bega lako hujaweka kitu juu. Umeelewana? Ukizunguka tawafu zote saba uwe na hali hii ittibaa. Wa yarmu fi thalathati al-awwal minha, na ile mizunguko mitatu ya mwanzo unapoanza tawafu, mizunguko iko mingapi kwenye tawafu? Saba. Ile mitatu ya mwanzo ile unatakiwa utembee kwa kuchapuka, kwa kukurubisha hatua. Arramal, unatembea kwa kuchapuka, kwa kuzikurubisha hatua, miguu yako ni kurubisha, utumie nguvu kwenye kutembea.
Ile ya tatu, tatu za mwanzo. Baada ya hapo zilizobakia nne matembea kawaida tu sasa. Tumeelewana? Ama zile nguzo nyingine kule, zile mbili za Sham zinaitwa nguzo za Sham, zile haziguswi. Zinazoguswa ni mbili tu, Ar-Rukn al-Yamani, na Ar-Rukn al-Yamani ukigusa hubusu, lakini Al-Hajar al-Aswad ukigusa unabusu. Umeelewana? Alafu kuna sehemu inaitwa Multazam. Multazam hii ni kona ya jiwe jeusi. Baina ya kona ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba. Kaaba ina mlango, masikoseni wa dhahabu ule. Kaaba ina mlango. Kwa hiyo baina ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba kuna mlango ambao Kaaba inafunguliwa baadhi ya wakati watu wanaingia ndani. Usawa huu baina ya jiwe jeusi na mlango wa Al-Kaaba, hii sehemu inaitwa Multazam. Kama una shida yako yoyote, ukiweza kufika hapa ukagusisha kifua chako na ukuta wa Al-Kaaba na uso wako ukaugusa kwenye ukuta wa Al-Kaaba ukaugusisha, na viganja vyako vya vidole vya mikono ukagusisha ukuta wa Al-Kaaba, utaomba utakalo hapa. Wanasema kuna habari nzuri kabisa katika hilo masala ya kukubaliwa maombi yako. Kwenye Multazam, weka kichwa, yani weka kifua, uso wako, mikono yako hapo, ya Rabbi nakuomba, maradhi, ya Rabbi niponye, ya Rabbi, ya Rabbi kadha, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi samehe madhambi, ya Rabbi niruzuku pepo, niepushe na moto, ya Rabbi nipe mke mwema na watoto wema, ya Rabbi, ya Rabbi mimi sijazaa, ya Rabbi na watoto, ya Rabbi alamin. Na rafiki yangu namfahamu, amekaa muda mrefu hajapata watoto. Fika pale alipoomba kurudi, pap, Allah akampa mtoto wa kiume. Tumeelewana vizuri? Multazam. Kiweza hii nayo pia ina habari zake. Kutufu hakuna dhikri maalum. Hakuna dhikri maalum kwamba kuna dua maalum utakuwa usome wakati wa kutufu. Ukitoa hii kutoka baina ya ar-rukn al-yamani kwenda kwenye al-hajar al-aswad, lakini kutoka pale kuzunguka hakuna dua maalum. Una ruhusa kusoma chochote, hata kusoma Qur'an au kuleta adhkar zozote. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu huku unatembea zako. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mara umefungua aya sura fulani ulikuwa ukisoma mwenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun qad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Simeelewa vizuri? Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi mazao yangu, ya Rabbal alamin, ya Rabbi mazao, ya Rabbi mazao yangu yajalie khairi ya Rabbal alamin. Ya Rabbi ile mifugo yangu kule nyumbani Tanzania, ya Rabbi idumishe. Dua yoyote ya khairi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, at-tawafu bil baiti salah, kule kutufu kwenye al-Kaaba ni swala ile. Walakin Allah ahalla fihi an-nutqa, lakini swala ile Allah amehalalisha mazungumzo. Faman nataqa, atakayezungumza, fala yantiq illa bikhair, asizungumze illa ya khairi. Na kwenye riwaya faaqillu fihi alkalam, punguzeni maneno ya kawaida. Yani kuna mwenzako pale, ndio vipi jana sijakuona, jana mimi bwana nilikuwa nimepotea. Maka watu wengi wanapotea kweli, inaweza kutoka hivi wenzako bwana ukapotea, hujui Kiarabu chochote. Ila siku hizi alhamdulillah wana utaratibu, kuna vitu wanaofunga kwenye mikono. Askari akikuona tu ile anajua address yako, huyu kafikizia hoteli fulani na kikundi fulani, namba za simu ziko pale, basi alo, kuna mtu wenu kapotea, yuko tuko naye hapa, basi anatuma kiongozi huyo. Unaweza kupotea siku tatu moja onekana na wenzako. Umeelewana vizuri? Almuhim, kwa hiyo kuzungumza zungumza anakusudia Mtume anasema punguzeni maneno, yale maneno ya kawaida. Yaruhusiwa kuzungumza. Vipi bwana, jana tujaonana, nipo. Basi, inshallah khair. Hakuna ubaya. Lakini vyema mtu akatumia sababu iko sehemu adhimu. Mazungumzo siku zote tunazungumza. Siku zote tunazungumza na watu. Sasa pale kwenye ibada ile pia watu kuzungumza, wakati mazungumzo umeyaacha na utayarudia tena mazungumzo yako mpaka wafa. Sehemu ile ya muda ule tena wazungumza nini? Baada ya kufanya mambo ya khairi, mambo ya adhkari. Haifai kutufu kwenye Al-Kaaba mtu aliyeuchi, wala haifai kutufu kwenye Al-Kaaba mwanamke ambaye yuko katika ada yake ya mwezi, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kumaliza tawafu mizunguko 7, anatakiwa aitafute ile sehemu inayoitwa makamu Ibrahim, na alama yake kama taa aswali kama kijiguzo fulani inaitwa makamu Ibrahim, ajalie aiweke mbele yake, yani awe iko nyuma na baina yake na Kaaba iko hiyo makamu Ibrahim. Yani Kaaba ndio hii hapa mathalan, makamu Ibrahim kile kiguzo mfano hichi hapa, yeye aswali hapa nyuma kuiangalia makamu Ibrahim ambayo inaangalia al-Kaaba al-Musharrafa. Tumeelewana? Hapa huenda pia pakawa pana izdiham, msongamano wa watu. Kishindwa kuswali hapo kwa kuwa kuna izdiham ya watu, popote kwenye huu msikiti mtukufu sehemu ya kuswali swali. Ukitoka hapo sasa unaelekea kwenye kunywa maji ya Zamzam. Unakunywa maji ya Zamzam. Unakwenda kwenye maji ya Zamzam, unakunywa na mengine unajimwagia kichwani. Na Mtume amezungumzia maji ya Zamzam akasema, ma'u Zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa nia ya mnywaji. Unakunywa kwa nia gani? Mimi na maradhi, basi muombe Allah, ya Rabbi jalie maji haya nakunywa iwe ni sababu ya shifa ya maradhi yangu. Ya Rabbi niondolee kadha, maradhi kadha, maradhi kadha. Ya Rabbi jalie khair, ya Rabbi jalie nihifadhi Qur'an. Kuna baadhi ya wanazuoni walikuwa wakinywa maji ya Zamzam wanamuomba Allah awajalie na ilmu kama ya mwanazuoni fulani. Kama sijasahau ni Ibn Hajar al-Asqalani alimuomba Allah kupitia maji ya Zamzam amjalie ilmu ya mwanazuoni fulani. Ni maji yenye baraka na ni chakula na ni dawa ya maradhi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mtume akasema tena sallallahu alaihi wasallam, bora ya maji juu ya mgongo wa ardhi ni maji ya Zamzam. Hakuna maji mengine yote, maji bora ni maji ya Zamzam, nambari 1. Kisha arudi tena kwenye jiwe jeusi, pige takbira, aliguse kwa mpangilio uliotajwa. Akitoka hapo sasa anaelekea kupiga matiti kama anavyosema okay, ni kufanya kama kijijogging fulani kidogo kidogo kutoka baina Safa na Marwa. Hili huenda tukalizungumza kwenye darasa lijalo. Almuhimu, nimeamua nizungumze kwa haya ambayo kayataja Sheikh Albani, sababu kitabu chetu kimetaja kwa mukhtasari tu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja pia mtu upate taswira ile ya yapi yanafanyika kwenye Al-Hajar Al-Aswad, ikiwemo dua na namna jinsi watu wanavyotufu. Huenda siku na nyinyi mkaenda. Wallahu almuwaffiq walhamdulillah.